Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo ni siku ya Jumatano. Naomba tunaweza kukumbushana kuhusu mambo mawili au moja katika dunia yetu ya leo. Tunaelekea katika mwaka mpya ambao ni 2026. Sasa sisi kama Waislamu ndugu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mimi nilipokuwa ninaona katika watu wanachimba kaburi Waislamu, alafu anakuja kuzikwa maiti, wanamsalia. Wanapomsalia pale yule anayeongoza sala ya maiti anasema katika dua yake, Allahumma inna la na'lamu minhu illa khairan, hakika Mwenyezi Mungu sisi tunakuomba kwamba hatujui lolote kuhusu huyu maiti kutoka kwake isipokuwa ni tunafahamu kheri tu. Yaani maadamu yule ni muumini tu, inasema kwamba la na'lamu minhu illa khairan. Ni kitu ambacho kinaweza kukufanya ukajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini hatuelewi mambo yake yote? Kwa sababu mtu aliyeishi miaka 50 60 sio kweli kwamba hajafanya mabaya. Ipo kwamba kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Bani Adam wote wanakosea isipokuwa mitume maasumin, maulia Mwenyezi Mungu ndio hawezi kukosea, kwa sababu maasumin, Mungu amewahifadhi. Lakini hawa wengine wote tunakosea, lakini na wenye kukosea wapo bora ya wao, ambao bora yao ni wale ambao wanamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Sasa ikaja sintofahamu ya kwamba Allahumma inna la na'lamu minhu illa khairan, sifahamu isipokuwa kheri. Ikawa inaonekana kama ni aina fulani inatengenezewa uongo hasa kwa mtu. Ukirudi katika mafunzo ya Ahlul Bait alayhimus salam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, unakuja kupata ya kwamba kulingana na hii aya yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya, ambayo hata baadhi ya madhehebu hasa hasa mawahabi wanapenda sana kuisoma hii aya japo wao hawana masala ya talaqini na mambo kama hayo. Utasikia yuthabbituka Allahu bilqawli thabiti au thabbataka Allahu bilqawli thabiti, wakimhutubia yule maiti. Sasa alqawlu thabit maanake nini? Athabit maanake ni alhaq, ni haki. Imeitwa haki kwa sababu wanalugha wanasema alhaqu huwa thabit, au wengine wakasema kwamba alhaqu huwa alqadhiya athabita almuqarrat allati la tanqudhuha alaghyar, ni jambo ambalo liko rakiza, liko thabiti, limethibiti, haliteterushwi na chochote, ambapo haliteterushwi na kitu kingine, tofauti na albatil. Batili Imeitwa batili kwa sababu la yastaqir, ni kitu hakitulia kwa sababu ina alwani nyingi, ina rangi nyingi. La yastaqir kwa sababu ina alwan mutaaddida, ina rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaporudi katika alqaulu thabit, rakizi hapo kwenye neno athabit, na alhaqu ni ashay'u thabit au alqadhiya thabita. Kwa hiyo tukihusisha haya masiku na masiku ya mazazi ya Alimamu Ali alayhi salam, katika aya ambazo alizisoma Alimamu Ali alayhi salam alipozaliwa tu ameshikwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi katika utoto wake, mwanzo kabisa ndo ametoka katika tumbo la mama yake, alisoma aya katika Suratul Mu'minun, Bismillahir Rahmanir Rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Akaongeza walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Ni vitu vya msingi sana. Wamefaulu waumini hakika bila shaka, wale ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Jambo la kwanza, sala. Sala ni nini? Ni mahusiano yako na Mungu wako, kwa sababu mahusiano yako aina tofauti. Kuna mahusiano yako na ndugu zako, mahusiano yako na marafiki zako, lakini kuna mahusiano yako we mwenyewe na nafsi yako, kwa sababu inaweza kama mwanadamu akaanza hata kuihutubia nafsi yake. Kwa hiyo kuna mahusiano yake mwenyewe mtu na mwenyewe na nafsi yake, lakini pia kuna mahusiano ya mtu na mja wake na Mungu wake aliyemuumba, ambapo ndio mahusiano muhimu sana. Vyovyote takavyokuwa, kullu bani adam khataun, unaweza ukakosea, unaweza ukagombana na ndugu yako, ukagombana na mzazi wako, mkaja baadaye kurudiana lolote, lakini ukakata hayo mahusiano. Usije kamwe ukakata mahusiano yako na Mungu wako. Ndo hiyo yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Alqawlu thabiti ni alhaq, ndiyo haki. Kama tulivyosema alhaqu katika wanazua wa lugha wanasema ni ashiu thabiti au alqadhiya thabita allati la tanqudhuha alaghyar, jambo ambalo limethibiti halitetereki, lina rangi moja. Na ndio maana katika riwaya na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi akasema kwamba aliyun ma'al haq wal haqqu ma'a aliyin yaduru ma'ahu haithu ma dara. Ali yuko na haki na haki iko na Ali. Hapa ndo utaona kwamba haya mafungamano alqaulu thabit alhaq na alimamu Ali alayhi salam, na sisi tuko tunajihusia hapa na athabat ala alwilaya ala alqauli thabit, kuthibiti juu ya alqaulu thabit ambayo ndo wilaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na wilaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wilaya ya Imam Ali alayhi salam. Tutulie katika wilaya yetu, hii ndiyo itatupeleka peponi na kutuingiza huko peponi. Katika maneno ambayo ni mashuhuri ambayo yunadihim yawma alghadiri nabiyuhum bikhummin wasma' birrasuli munadiyan faqala man maulakum wa nabiyukum faqalu walam yubdu hunaka at-ta'amiya faqalu walam yubdu hunaka at-ta'amiya ilahuka maulana wa anta nabiyuna walam talqa minna fil wilayati asiya. Maneno ya Hassan bin Thabit faqala Qum ya Aliyu fa innani radituka min ba'di imaman wa hadiya faman kunt maulahu fahadha waliyuhu fakunu lahu atba'a sidqin muwaliya. Hunaka daa Allahumma wali waliyahu wa kun lilladhi ada aliyan muadiyan. Ni maneno ya Hassan ibn Thabit akimsifia Alimamu Ali alayhi salam, akitoa kisa chote cha Mtume Muhammad kumtawalisha Alimamu Ali alayhi salam, na hii ikawa ni kuonesha wilaya ya Mwenyezi Mungu ya Mtume Muhammad na Alimamu Ali alayhi salam. Lakini kuna ikhtilafu, maneno mazuri sana, naweza kaa ni mimi au yeyote, khatibu, mwalimu mzuri tu, ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhi salam, lakini akaja kukosa athabat ala alwilaya. Allahumma inna la na'lamu minhu illa khairan, ikapotea kabisa. Katika siku tunamzika mtu ukaona mpaka haya kutaja hayo maneno, unaona haya kabisa. Hassan bin Thabit inatajwa na Al-Allama Sheikh Al-Mufid kwamba alikengeuka, taraka Imamu Ali alayhi salam, alimwacha Imamu Ali pamoja na maneno matukufu haya. Zipo baadhi ya kwamba kuna hakumwacha, lakini kauli ambayo ni mashuhuri ni kwamba alimwacha Imamu Ali alayhi salam, hakubaki katika athabat ala alwilaya. Hasa kuelekea mwisho mwa mwaka huu na tunauaga 2025 kuelekea 2026, katika usiku huu wa Jumatano, Alhamisi kesho ni 2026 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Athabat ala alwilaya, kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.